Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na ushuhuda 2009 nilienda kwa kakaangu Dar es Salaam mwezi wa watatu, kati ya watatu au wa nne. Wakati nimetoka bafuni kuoga nikawa napaka mafuta. Nimekaa kitandani. Nimelala na wifi yangu mkubwa. Hapo ni kwa kakaangu ambaye ni marehemu. Basi sasa wakati nimemaliza kupaka mafuta nataka nipande kitandani, nikashangaa miguu ya mwanaume iko mbele yangu, mwanaume mweusi. Wakati nainua hivi macho nikamkuta analia, anatoa machozi.
Mtu analia.
Namuona mimi nimekaa, nimetoka kupaka mafuta.
Yaani umeoga mtu ana
Nimetoka kuoga, nimeingia chumbani, napaka mafuta. Nimemaliza nipande kitandani nilale. Ile sasa nashika hivi kitanda nikaona mtu kasimama mbele yangu 2009, mwanaume mweusi.
Lini? Aha.
Sasa wakati namwangalia nikaona amevaa night dress za wifi yangu. Basi kumwangalia usoni nikakuta analia, lakini analia machozi ya damu yanamwagika, lakini anapotea kwenye nguo. Basi mimi nikaanza kuogopa, nikaa namvuta mke wa kakaangu ambaye ni kakaangu mkubwa, nikaa namvuta mke, kila nikimuita anasogezwa, kila nikimuita anasogeza, lakini yule mwanaume anazidi kulia. Basi ghafla akapotea. Baada ya miezi michache huyo kakaangu akafariki, ndio nilienda hapo kwake.
Kaka akafariki.
Kakaangu yeye akafariki. Sasa juzi ulivyonipa yale maji yale ya kumwaga, yale ya kumwaga nje, yale maji ya kijani yale,
Maji ya gani hayo?
Maji ya vyumbani.
Aha.
basi nikaa nimemwaga nyumba nzima mpaka kwa kuku, nikamwagia hadi sungura wote, paka, kila kitu.
Paka paka.
Basi
Yaani unafuga paka?
kunako kapaka pale nyumbani. Ndio.
Kuna paka?
Basi sasa hiyo ilikuwa ni Jumapili.
Aha.
Nikalala usiku wa kuamkia Jumatatu. Usiku wa kuamkia Jumanne yule mtu akaja. Akaja.
Baada ya kumwaga ile maji akaja.
Akaja.
Aha.
Lakini alikuja tu sura. Hakuwa na kiwiliwili wala kitu chochote, wala mikono wala ni uso tu, lakini unavuja tena damu, machozi ya damu.
Aha.
Basi ambao ilikuwa ni usiku sasa kuamkia Jumanne.
Aha.
Nikaenda nikamueleza yule dada jirani yetu. Nikamwambia hii ndoto nimeota hivi na hivi na nilishaiotaga na nilishamuona huyo mtu 2009, lakini leo tena kuamkia leo asubuhi amerudi, lakini karudi saa 8 usiku nikiwa nimelala, lakini niliamshwa nikakaa, nikaa namwangalia anavyolia.
Aha. Aha. Aha.
Basi Jumaa hiyo ni kuamkia Alhamisi sasa.
Aha.
Jumatano nikawa nasali, naomba, napitia pitia vile vifungu ambavyo unafundishaga naandika.
Aha.
Basi nikachukua tu muda mrefu sana kuomba. Ilipofika saa 7 nikaanza kusikia kichefuchefu kama mwanamke mjamzito.
Aha.
Nikaanza kutema mate, tema mate, tema mate, nikaanza kutapika. Tumbo likavimba, likawa kubwa la kwangu.
Tumbo likavimba. Ulikuwa unatapika?
Natapika, nikaanza na kwenda sasa kuharisha.
Aha. Aha.
Hivyo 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 hivyo. Nikaja kupata usingizi saa 11. Asubuhi ya saa 1 kasoro mtoto wangu ameenda kufungulia kuku, akamkuta jogoo ambaye alikuwepo pale miaka 3 tunamfuga anazaa. Amekufa ni kama alikuwa anazaa. Kitu
Ngoja. Hebu tuambie. Jogoo mnafuga miaka?
yuko pale miaka 3.
Miaka 3. Nani amesema kufuga jogoo miaka 3? Huyu jogoo alikuwaje? Kwa nini mnafuga?
Alikuwa tu tunampenda.
Mlikuwa mnampenda tu? Miaka 3. Hey. Haki ya mama. Aha.
Sasa mimi nikamuogopa, maana yani alivimba ni kama vile yani alikuwa anazaa kabisa, yani amekufa, lakini kwa kama Yaani ni mkubwa, yani sehemu zake za siri kama vile alikuwa anazaa kichwa cha mtoto kabisa, ni mkubwa, nimeogopa hata kumpiga picha.
Hebu ongea, usiogope, kuwa na amani.
Yaani nimeogopa mimi hata kumpiga picha, anatisha.
Eh?
Anatisha.
Anatisha. Kwa nini kimetokea?
Namshukuru Mungu.
Kamekufa.
Yeah.
Wewe hautakufa tena.
Amen.
Mwambie jirani yako kuwa makini na unachokifuga. Mshangilie Yesu. Nyanyua mikono yako juu hapo ulipo. Father, thank you for your glory. Name of Jesus Christ. Mountain and down. Jina la Yesu. Sema hatakufa huyu.